Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, shukrani za dhati kwake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na utukufu wake ametujalia tena kuja hapa katika mazungumzo yetu basi ya kuimarisha afya. Ndugu zangu, afya ni tunu kwa kila mja mwenye afya, ahakikishe anatumia mbinu mbadala kudhibiti afya isiharibiwe. Na kubali usikubali, kuna vitu vinapelekea sisi wenyewe kuharibu afya zetu, wala sio qadar. Ndio maana Mungu mwenyewe kasema sio kila kitu qadar. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Allah ndio anasema, na misiba mingi inayokupateni sababu ya mikono yenu wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu anasema yeye ni mwenye kusamehe mengi kweli kweli. Kwa hiyo vitu vingine sio qadar, lazima tukubaliane. Yako mambo kweli ya qadar ambayo yakikupitikia Mungu aliyakadiria toka wakati huo, lakini vitu vingine wewe mwenyewe unaweza ukasababisha kuharibu afya yako. Haya, mfano umekwenda umezini na binti ya mtu ukapata ukimwi, hiyo qadar. Haya, unakwendaje motoni basi kama ni qadar? Hii umesababisha mwenyewe kwa jambo ambalo limekatazwa wewe ukaenda ukalifanya huko huko ukapata kitu kingine, ila nafasi unayo, unatubu, Mwenyezi Mungu anakusamehe, lakini ugonjwa utakusumbua tu. Ehe, hivyo ugonjwa utakusumbua tu, hamna namna. Kwa hivyo kuna vitu vingine sio qadar, vitu vingine tumesababisha kwa mikono yetu wenyewe. Ehe bwana, umeingia mahala umekwapua cha mtu, umepigwa, umevunjwa mkono, sio qadari, we mwenyewe ndio umesababisha hicho kipigo. Umekula bila kunawa. Bwana, kumbe mkono wako ulishikana na mtu ambaye ana bakteria, wakapelekea ukapata kipindupindu, sio qadar. We mwenyewe umefunzwa ya Mtume anasema unawe ndio ule. Kwa vitu vingine sisi wenyewe ndio tunapeleka. Kwa hivyo sasa niseme tu kuna dawa hii nimekuleteeni na naomba nielezee tena kwa sababu afya ni tunu, afya ni kitu adhimu kweli kweli. Hii inaitwa anti mboge. Ndugu zangu watazamaji, asilimia kubwa ya maradhi ambayo mwanadamu anayo yanatokea tumboni. Tumbo hili ndio chanzo cha maradhi mengi. Ukiona mtu miguu inavimba, asili yake tumboni. Ukimwona mtu miguu inawaka moto, asili yake tumboni. Ukiona mtu ana maumivu ya mgongo, asilimia kubwa tumbo. Ukiona mtu anaumwa kwa kichwa upande mmoja, homa hazimpungui, asili yake tumbo. Ukiona mtu uchovu umemtawala kwenye mwili, hajafanya kazi yote lakini anachoka bila sababu, asili yake tumboni. Tumbo linasababisha maradhi mengi sana, na ndio maana tumezuiliwa si kula ovyo, tumezuiliwa kula bila kunawa, tumezuiliwa kula bila bismillahi. Mtu unapokula bila bismillahi, kuna viumbe unakula navyo. Kuna viumbe wanadamu wenzetu wachawi wana kawaida ya kula na sisi. Mizukule wale waliokufa wale aliyakuwa wako duniani bado pia wana kawaida ya kula na sisi. Sasa ili kujiepusha na hayo tumefundishwa tuseme bismillahir rahmanir rahim au bismillahi wa ala barakatillahi, ili mradi ndio uanze kula. Ukibariki chakula kwa baraka zake Mwenyezi Mungu ndio uanze kula. Kuepusha hayo mafang, madude, makucha ya mizukule hayajaoshwa yana finye finye nini, wewe ukala nao utasababisha matatizo. Ukila tumbo ndio inakuwa chanzo cha maradhi ulionayo. Sasa basi, na hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume aliwahi kuletewa zawadi. Katika zawadi hizo aliletewa pia na daktari. Mtume alipokea asali, alipokea na vitu vingine, lakini daktari alimkataa. Alipoulizwa kwa nini unamkataa daktari, akamwambia sisi wenyewe ni madaktari. Kwa nini? Nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha aqalna la nashba, na tukila hatujazi matumbo. Na hapa natoa warning kwa mabingwa wa kula. Kuna watu wanakula sana, mtu anakula mpaka anatia huruma. Mwezi wa Ramadhani futari 8 9 zile anataka akomae zote ziishe. Yaani kuna mtu mpaka aone sahani imeisha kabisa ndio anyanyuke kwenye sinia.
Kosa, unajitia maradhi, utapata vitu mengi, masukari, mapresha na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini pia hata wataalamu wametueleza wenye mabingwa wa kula vitu vya baridi wanasababisha maradhi, mautumbo yanapoa, mafuta yanaganda mwilini. Naona mabingwa wa kula usiku na nini zile wanga alafu wakalala. Mtu anajishindilia kweli kweli msosi alafu ndio anakwenda kulala. Yaani ukala wali kajishindilia ndindindi, dakika 5 anakwenda kulala. Hawa watu wanasababisha maradhi mwilini. Kwa hiyo tumekubaliana hata na wataalamu kwamba maradhi yanaanzia tumboni kwenye kula kula. Kwa hivyo punguza mlo. Lakini pamoja na hayo tayari umeshaathirika wewe, unafanyaje? Wenzetu Wahindi wame qualify, wako ni muda mrefu katika vitu hivi. Muhindi lazima kila akifika miezi mitatu kadhaa wanatumia dawa za kutengeneza mmeng'enyo, lakini pia za kwenda kusafisha utumbo uwe clear. Kawaida ya utumbo binadamu, ule utumbo mkubwa huwa unaacha makoko. Yale makoko yale ndio huwa yanapelekea, yale makoko huwa yanapelekea kwenye utumbo mpana kutengeneza bakteria. Wale bakteria wale ndio sasa wanasababisha maradhi, kifua kubana muda mwingine, mafua ya ajabu, tumbo kuuma, sijui miungurumo, magesi ya ajabu, sijui nini. Vyote hivi vinapelekea kwa sababu ya hali hiyo ya makorokoro yanayobakia tumboni, masalia ya haja kubwa. No, lugha nyepesi, masalia ya haja kubwa ndio asili yanatengeneza maradhi katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, niseme tu kwamba Mungu akikujalia kheri, tumekuletea dawa hii inaitwa Antimboge. Antimboge, juzi jamangu wa Kenya anasema nataka hiyo ati hiyo nataka hiyo ati bonge, hiyo ati bonge sio ati bonge. Hii ni Antimboge. Antimboge ina dawa za aina tatu ndani yake. Kwanza kabisa ni hiyo dawa ambayo kazi yake kwenye kulegeza kila kilichoshikiliwa tumboni kishuke. Lakini dawa ya pili kazi yake ni kuua gesi ambazo zimeshikilia matumbo. Lakini dawa ya tatu hii ni kwa ajili ya kuondosha homa homa mwilini ili mwili usikie kuwa mzuri. Na kweli mwenye kutumia dawa hii Antimboge kwa matumizi ambayo tumeelekeza, kijiko kidogo cha chai kutwa mara mbili kwa muda siku 3, afu unaiacha. Inatosha sana siku 3. Afu inayobakia unaiacha, inakuwa silaha. Jamani, hii ni kama vile mti mkuu katika nyumba yako. Mti mkuu nimesema kila mtu awe nayo, na ndiyo hii nasema kila mtu ikiwezekana awe nayo. Hii ukiidhibiti ikakaa ndani kwako, hata kama hamna shida, ikae tu. Ukiwa kila baada ya miezi mitatu minne unakunywa hii walau kutwa mara mbili, ase utaishi na afya nzuri sana. Utajisikia mwili yenu wewe na wanao iko clear siku zote. Mambo ya kuumwa yanatokomea kabisa bwana, biidhnillahi taala. Kwa hiyo hii ni Antimboge. Dawa hii Mwenyezi Mungu akijalia kila la kheri, tayari iko dukani kwetu hapa msikiti wa Mtoro inshallah. Kwa hivyo kila yule ambaye ujumbe huu umemfikia, muonee huruma jirani yako, jamaa yako, mpe taarifa. Kuna kingine Jafari kaleta kinaitwa Antimboge. Dawa hii ni kwa ajili ya kutengeneza matumbo na mwili ili ukae vizuri, kuondosha malongolongo. Ndugu zangu wengine hamjarogwa, wallahi nakuwa pia wewe hujarogwa. Mwingine wala sio uchawi, ni hayo makorokoro tu kwenye utumbo mpana yaliyobakia ndio chanzo cha wewe kupata huo wasiwasi wa mwili ulionao, huo unyonge unyonge ulionao, hujarogwa wala nini. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Sisi lengo letu zuri, tunataka jamii yetu ikae salama kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Wale wenye kurogwa tumewapa njia, lakini pia hata wale wenye maradhi ya kawaida kawaida pia tumewapa njia. Kuondosha vitambi mwilini muhimu sana Bwana Matotola, muhimu sana kuondosha kitambi. Kitambi sio dili. Bwana, mambo ya kijijini kabisa yale bwana. Ukienda kule Matombo wapi ndio ukionekana umekonda eti wanakucheka eti. Ha? Sio kakonda, hii ndio unatengeneza afya. Huyu mtu aliyekuwa mwembamba mwembamba wakati huyu ndio ana afya nzuri. Lakini kwetu huko Doma, Malaka, wapi milimani huko Mgeta, sijui Matombo, ndani ndani kabisa Nyachilo mjomba, uende una mwili mnene mnene mjomba na kitambi kimekaa namna, sema bwana mkubwa kaja, wewe ana mihela. Mihela, mgonjwa yule. Mgonjwa wallahi, kitambi sio dili wallahi. Kwa hivyo niseme tu mtazamaji, hili liwe darasa kwako fupi, lakini insha Allah Hii dawa tumezitengeneza lakini pia kwa gharama ndogo kabisa, ili ikiwezekana kila hizi dawa zifike kwa kila mtu nyumbani kwake, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Na kuwageni pia inshallah, tuko safarini na ndugu zetu wa haji and umra wa iTravel, alhamdulillah, na nitakwenda kuwaombea insha Allah ndugu zangu Waislamu wote kwa ujumla, na wale ambao wanatumia dawa zetu, Mungu ajalie iwe sababu ya maradhi yao kuisha. Lakini pia tunaenda kuwaombea hata waandishi wetu wa habari. Bwana, kila yule anayeshiriki kusambaza jumbe zetu tunakwenda kumwombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu, ili mradi na wao Mungu akiwapa mafanikio jumbe hizi zitakwenda mbali zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na inshallah wapiga kamera msijali, Mungu atawapa hela nyingi sana. Bwana Matotola, Makiri TV, hii inaitwa Adeling TV, Makiri TV, Oba TV, Kibla 10 TV, Darsa TV, Saimgwao TV na Jafari Mti Mkuu TV, zote hizi, lakini ZVP TV, lakini pia kuna Riyadh TV. Hizi ni chaneli ambazo na kuna Mtoro TV, kuna Mtoro TV pia mashallah, zinafanya kazi kutuletea jumbe za dini, jumbe za manufaa majumbani kwetu, kwa watu wetu, jamaa zetu. Ndugu zangu, ungeni mkono watu hawa, sio kama ni matajiri, hali zao ni za kawaida. Ukimtumia dola 200, 300 ikamsaidia ni sadaka, wanapata nguvu ya kununua vyombo hawa. Na insha Allah na kuwapia, ukifanya jambo lolote kwa nia njema, hata kwa hawa waandishi wetu wa habari, wallahi na kuwapia, hakuna utakachokosa duniani wala akhera. Wallahi nakwambia. Mbona warekodi mziki? Ushaona kwenye Oba TV kuna mziki? Ushaona kuna taarabu huko? Ushaona Adelinki kuna taarabu? Ushaona wapi wapi wanafanya kazi ya Allah kwa hakuna wanachokipata. Kwa hivyo inshallah nao pia nimewaahidi dua, na tukijaliwa tukifika tu inshallah baada ya umra tutasikaa kwenye Alkaaba tuwaombee dua inshallah wote, lakini sitoacha kumwombea kila yule ambaye anawaombea dua na kuwaombea kheri mashekhe. Na hata wale wenye kuwasema vibaya mashekhe tutawaombea dua, kwa sababu wana shetani tu amewachezea. Wangejua mashekhe thamani yao kwenye dini hii, wallahi hata shekhe akikosea huwezi ukamsema vibaya, wallahi. Na nyie wenye kawaida ya kuwaradi mashehe, kwa sababu hata mtu akiteleza tu kidogo tu, mtu mwingine hata alifatalifu kasirai hujafika kama mimi, maskini ya Mungu, eti una mradi bonge la shehe kwa sababu ya tamaa tu ya moyo wako, au kwa sababu tu umpendi, utapata mikosi wewe, utahangaika hapa duniani. Mtume kasema nyama za wanachuoni ni sumu, mkila zitawadhuru. Acheni kuwasema wanachuoni, hata kama ana mapungufu ndio binadamu. Kwani mwanachuoni mtume? Mwanachuoni ni Mungu? Hapana, alkamalu lillahi. Hata wanachuoni pia ni binadamu, muda mwingine wanateleza kwa wanadamu waliokuwa nao. Ndio wanadamu waliokuwa ni binadamu mashehe, lakini ndio wasimamizi wa dini yetu. Kwa hivyo inshallah, na nyinyi pia mnaowasema vibaya mashehe, unaingia kwenye mitandao kaza kutafuta kasoro tu utukane mashehe, na wewe pia tunakuombea dua, Mungu akupe hidayah inshallah, kwa sababu la sivyo utakuja kuangamia, kwa sababu hao watu wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, kwa haya niliyosema, Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kama nimesema mabaya, basi Mungu anisamehe kwa udhaifu niliokuwa nao, lakini kama nimesema mazuri, basi inshallah Mungu atuongoe na tupate mwisho uliokuwa mzuri, mimi na wewe mtazamaji. Wallahu waliyus salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.